Na ujambo mtu wangu wa nguvu, na tunaendelea na mwendelezo wa masomo yetu katika YouTube chaneli hii, na ndio kama mara yako ya kwanza kabisa, basi naomba bonyeze katika maandishi mekundu ambaye yameandikwa subscribe, lakini itakuja kengele hapo, utabonyeza moja kwa moja, utakuwa umeendelea kujiunga nami Dr. Kapilima, mtafiti wa tiba asili Tanzania, mganga wa tiba asili Tanzania, niite King of Tree Tanzania, mfarume wa miti Tanzania, mtoto wa Kindwewe, mtoto wa mwisho kwa mama Kapilima. Kama kawaida yangu huwa naleta masomo yanayohusiana na mambo ya tiba mbalimbali, miti na kadhalika. Na leo nimekuja na somo ambalo wengi wanakuwa wanatamani kulijua, wengi wanapenda kufahamu na mengi yamefundishwa, lakini mimi nitaleta kwa vile uelewa wangu nilivyoweza kuelewa. Ni somo la leo, faida za kito katika pete na kazi zake. Faida za kito katika pete na kazi zake. Ni mimi Dr. Kapilima ambaye anapatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam, basi ukifika hapo ukiuliza Dr. Kapilima utakuwa umenipata, lakini pale Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakwenda kupata dawa original kabisa, dawa zilizokuwa za kweli, hazizokuwa na shaka kabisa. Kuna dawa nyingi sana mtaenda kuzipata pale. Pia katika mitandao ya kijamii kama Instagram Khalidi Kapilima utanifollow Dr. Kapilima au Kapilima Wizadi, lakini Twitter kule utanifollow kama Kapilima Wizadi, Facebook utanitafuta kama Khalidi Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu ambayo ndiyo kurasa. Tunaendelea na somo letu inshallah Mungu atujalie, na leo tutaangalia vitu na kazi zake. Pale nitapokuwa nimekosea kutaja kwa Kiingereza basi mnisamee kwa sababu ya sio elimu yangu na wala sijasomea mambo ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili basi tunaomba tuweze kushawisha nani kusauzishana. Tunaanza na jiwe la kwanza kabisa linaitwa turquoise au ferudhi. Hili ni jiwe lenye uwezo wa kuunganisha mbingu na ardhi, linatengeneza njia ya elimu, ufahamu, linalinda, linabariki na utuliza akili. Sasa kwa yoyote ambaye atatengeneza pete na akaweka jiwe la feruz au turquoise, basi litakwenda kumsaidia kazi za kuunganisha ardhi na mbingu. Kwa hiyo atakuwa na ufahamu wa mbingu na ardhi na nguvu yake itakuwa hivyo. Lakini pia inatengeneza njia ya elimu. Huyu mtu atakuwa na elimu kubwa, pia atakuwa na ufahamu. Pia litamlinda, lakini litambariki katika mambo yake na litamtuliza akili endapo kama atavaa pete hii katika kidole kikubwa cha kati. Inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia. Lakini jiwe la pili ambalo tutalielezea hapa linaitwa lapis au razor. Ni jiwe lenye kurahisisha kipaji cha kujua mambo sawa, linakinga, linatakasa mwili, akili na kuondoa uchafu wa mashaitani na mizimu. Inakufanya uwe na mawasiliano na watu vizuri. Sasa yoyote mwenye kutengeneza pete na katika pete hiyo akaweka jiwe la lapis au radhuri, ni jiwe la ambalo litakwenda kumfanyia kazi hii. Kwanza atakuwa ni mtu mwenye kipaji cha kujua mambo. Kama atavaa pete ile atakuwa na akili au kipaji cha kujua mambo, lakini pia litamkinga. Halafu jiwe hili hili litakwenda kutakasa mwili wake. Una uwezo wa kukaa katika maji ukaoga, basi mwili unatakasika lakini na kuondoa uchafu wa mashetani. Kama unakuwa na mashetani, unakuwa na mizimu, basi itakwenda kuondoka kabisa endapo kama utakuwa umevaa pete hii hapa. Lakini pia itakwenda kukupa mawasiliano na watu, kwamba utapokuwa umevaa basi watu watakuwa na mawasiliano mazuri sana na wewe. Na jiwe hili ukitaka kulivaa basi tumia katika kidole chako cha kati, kwa sababu ndio itakwenda kupeleka katika mfumo wa mawasiliano na mengine na mengine pia. Ana jiwe letu la tatu ambalo pia ndio litakuwa jiwe la mwisho katika kulielezea leo, litakuwa ni jiwe ambalo linaitwa Authority au Authority. Jiwe hili ni taa katika kiza. Yoyote atakayevaa jiwe hili itakuwa ni taa katika kiza. Ina maana atapokuwa amevaa, basi kama mwili wake ulikuwa na kiza, basi itampa mwanga kwa mambo mengi ambayo atakuwa anayafanya. Lakini pia inaangaza katika giza za akili, linasafisha na kufanya upya, kusafisha fahamu na kuanzisha akili upya za kimbingu na dunia. Lina uwezo wa kuanzisha nguvu ya kuona, Uponyaji binadamu na uti wa mgongo, yani kwamba yani inakwenda kuona nguvu za kuona, lakini uponyaji na nguvu za kuweza kutibu uti wa mgongo. Sasa hii inaweza ikakusaidia katika mambo mengi sana, na jiwe hili ukitaka kulitengeneza basi utavaa katika kidole chako cha kati. Hiki kidole kina siri nyingi sana ambaye sisi tunakuwa hatufahamu, na leo ndio litakuwa somo letu la mwisho katika kuelezea mawe. Ni kumbuka ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asili Tanzania, ambaye inapatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami, Dar es Salaam. Wale wa mkoani ninapatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto mwisho wa lami, na wale mliokuwa nje ya nchi ninapatikana Dar es Salaam Tanzania, Dar es Salaam Gongo la Mboto mwisho wa lami, kwa 0653868559, 0653868559 utanipata WhatsApp, utanipata Imo pamoja na Telegram kwa 0763 220 257, 0763 220.